Ndege aina ya heroe ni mojawapo ya vivutio vya utalii katika kaunti ya Nakuru. Sekta ya utalii jijini Nakuru hutegemea vivutio tofauti kama ndege hawa ili kuleta watalii na kujivunia pakubwa kuwa nyumbani kwa ndege hawa. Hata hivyo, ndege hawa ambao huhama mara kwa mara hadi kaunti ya Baringo angalau mara mbili kwa mwaka wamekuwa wakipungua kwa kasi. Maria Nyambura ana mengi kuhusu kivutio hiki cha utalii katika kaunti ya Nakuru.
Kaunti ya Nakuru ni nyumbani kwa Ziwa Nakuru na mbuga ya wanyama ya Nakuru. Sekta ya utalii jijini Nakuru hunoga mara kwa mara kila mwaka, haswa msimu wa sherehe za Pasaka na Krismasi. Watalii hufika hapa kutizama baadhi ya vivutio, mojawapo ikiwa ndege aina ya flamingo.
Tuko na Lake Nakuru National Park ambayo inajulikana kwamba ndio park ya the pink flamingo. And then tuko na Elementaita, Lake Elementaita ambayo pia iko na flamingos. Na pia Lake Solai imepata flamingo na ziko kwa wingi. So Nakuru hii ni kaunti ya flamingos. Na flamingos kwa wale watu ambao wanatembea duniani, manake haziko kila mahali. But wakikuja Nakuru wanakujanga sana sana kwa ajili ya hiyo flamingo.
Ndege aina hii hutumika kama nembo ya kaunti ya Nakuru ili kuwafahamisha watalii kuhusu uwepo wao.
Imeweza kutuletea watalii wengi sana. Ukiangalia Lake Nakuru National Park hapa ambayo ndio the home of flamingo, utapata wale watu ambao wengi wanaingia pale. Mtu akishaingia pale anataka kuona vitu mbili sana sana, because hizo hataweza kuziona mahali pengine, the white rhino na flamingo. So utapata kwamba hata kama ameenda Masai Mara, hata kama ameenda Samburu, hata kama ameenda Tsavo, unaona akikuja hapa lazima umpeleke mpaka pale kwa maji ili aweze kuona flamingo. So zimekuwa unique duniani na zimeweza kutuletea wageni wa.
Na unapozuru Ziwa Nakuru unakaribishwa na rangi ya waridi, rangi ya ndege hawa. Ziwa Nakuru ni nyumbani kwa maelfu ya ndege aina ya flamingo. Ripoti za shirika la KWS zinaarifu kuwa mara kwa mara ndege hawa huhama kutoka Ziwa Nakuru hadi Ziwa Baringo wakisaka chakula. Hata hivyo, kwa chini ya miaka 10 ndege hawa wameonekana kupungua ziwani Nakuru, hali ambayo wanasayansi walisema imechangiwa na mabadiliko ya tabia nchi. Mwaka 2020, kuongezeka kwa viwango vya maji ziwani Nakuru kulichangia pakubwa kupungua kwa flamingo. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.